Maneno mengi sana yamezungumzwa mitandaoni, kila mtu akiongea lake kuhusiana na gari mpya ya kifahari kabisa ya Diamond Platnumz. Hapa naongelea Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge. Kila mtu akiongea lake, mwingine anaongea hivi, mwingine anasema ni feki, mwingine anasema hili, mwingine anasema kile. Nimeona nisijifanye Google, nimemtafuta mtaalamu wa masuala ya teknolojia anaitwa Snash. Huyu hapa anatueleza kwa kina kuhusiana na ile gari ya Diamond Platnumz aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge. Sikiliza hapa mwanzo mpaka mwisho, kaa kwa kutulia.
Okay, kwanza kabisa kwa mtu ambaye leo hii ndo kwa mara ya kwanza na kutazama, tuambie historia yako kidogo na kwa nini imekuwa haya masuala ya technology kisiwe kitu kingine.
Yes bana, kwa majina kabisa mimi naitwa Safi Nation. Snash ni combination ya majina yangu, Safi Nation. TZ ni Tanzania, Safi Nation Tanzania. Ni journalist kama wewe, mwandishi wa habari ambaye alisomea habari
Okay, hebu tuongelee kitu ambacho nadhani kimetukutanisha hapa mimi na wewe. Kwa kwingine kote tutazunguka, lakini kitu ambacho kimetukutanisha hapa ni gari mpya ya Bwana Simba aliyoishusha, Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Beige.
Bwana Simba.
Kwa nini Black Beige? Na tuelezee kifupi sana alafu tuendelee.
Kwanza unatakiwa kufahamu ya kwamba hizi gari ni gari ambazo zilianza kutengenezwa mwaka 2018 na Rolls Royce wenyewe. Sasa kwa hii ambayo amenunua Simba, zipo aina nyingi sana. Sawa? Kuna Cullinan ambayo ni Cullinan tu, haina version yoyote. Alafu kuna Cullinan ambayo ni Black Badge. Hii imeitwa Black Badge kwa sababu ina, kwa mfano ukiangalia ile icon yake ya The Spirit of Ecstasy ambayo inakaa hapa mbele ni nyeusi. Ukiangalia so, actually sio nyeusi, wanasema ni dark chrome. Ukiangalia kwenye ile pua yake mbele pale rangi yake ni dark chrome pia. Ukiangalia na zile badge za Rolls Royce ambazo zimebandikwa pembeni ni dark chrome pia. Na wameweka hivyo ili utambue kwamba hii ni black badge. Lakini hiyo black badge imeitwa black badge kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya tofauti kulinganisha na Cullinan ya kawaida.
Ya kawaida.
Hii black badge ina horsepower kubwa, sawa, tofauti ya horsepower kama 29 hivi. Hii hapa black badge ina pound feet ya torque kubwa, umeona. Kwa hiyo ile ambayo amenunua Diamond ni kubwa kulinganisha Cullinan yenyewe.
Ile ya Davido vipi? Ni Black Beige au ni Cullinan ya kawaida?
Ya Davido actually ni sikumbuki kwa sababu sijaona picha ya mbele. Davido hakuonyesha picha za mbele. Unajua ile gari ili uweze kujua kama ni black badge lazima uone kule mbele. Kwa hiyo ukiona ile mbele, ukiona ile na nini nyeusi, ujue ni black badge. Ukiona ni ya silver, ujue hiyo ni ya kawaida. Sijui umeelewa? Lakini kwa sababu wenyewe wanasema, nilikuwa nasoma wanasema Davido kanunua kwa dola 300,000, dola 380,000 nilikuwa nasoma kwenye mtandao. Kwa hiyo kama dola 300,000 means ni ya kawaida, sio black badge, yeah. Kwa sababu black badge ni dola 400,000 na kitu.
So ya Diamond 2021 lakini ni Black Beige. Zipo za kawaida pia. Ile ya Diamond ni shingapi? Maana nimeangalia gharama mpaka kodi kila kitu, wanatuambia imechukua kama bilioni 2 point something. Bilioni 2. Yaani na kodi na nini kila kitu. Bilioni 2. Inaweza kuwa kweli au tumepigwa?
Nasema kwa kitu ambacho mimi nakielewa. Ukiingia sasa hivi katika showroom yoyote duniani, kama unataka kuoda Rolls Royce Cullinan Black Badge, inaanzia kwa kuuzwa kwa dola, sawa, 480,000.
480.
480,000. Ukichange hiyo hela ni bilioni 1 milioni 115 nadhani na kuendelea. Sawa. Kwa hiyo kwa kupiga hapa na gharama kweli kila kitu TRA sijui nini bandari, inaweza ikafika hapa kwenye labda bilioni 1.5 .6 hapo. Sawa. Lakini sasa wanaposema ni kwamba imefika mpaka bilioni 2, bilioni sasa inategemea yeye kanunulia wapi.
Bilioni 2 point something.
Kuna showroom kibao. Labda kanunua dola 500,000, labda dola laki ngapi, lakini najua inaanza kwa kuuzwa kwa dola 480,000.
Hizi Rolls Royce zenyewe haziwi customized. Tuliona kwenye Cadillac kuna zile nyingine ambazo zinatolewa zinakuwa customized, sio? Wanaotengeneza hawa General Motors, kuna kampuni nyingine okay, au ndo wana customize alafu wanaziuza kwa gharama za juu zaidi.
Jackson Motors.
Hizi Rolls Royce vipi?
Rolls Royce pia zipo ambazo zimekuwa customized. Kuna makampuni mawili, kuna kampuni moja inaitwa Mansory, nyingine inaitwa Novitec. Sasa huyu Novitec tumwache sana kwa sababu yame customized ya moja tu. Sasa huyu Mansory yame customized na ameyatoa katika aina nne. Ipo Mansory Billionaire, alafu ipo Mansory Coastline, kuna Mansory Wide Body na kuna Mansory Add-on Parts. Sasa haya ni magari ambayo ni Rolls Royce kama ile ile, utakuta engine sawa, kila kitu sawa, ila kwa jinsi ambavyo imekuwa customized gharama imezidi. Kama hiyo Coastline inaanza kwa kuuzwa kwa dola milioni 2. Humu ndani umekuwekea friji, umekuwekea nini nini hivyo.
Kwa hiyo wao wanayachukua kutoka kule kwa wale tunaoita primary source, alafu wanaya customize, alafu wanayauza kwa gharama za juu zaidi. Je, mteja akienda akasema mimi nataka gari yangu hiyo hivi na hivi na hivi, hiyo kitu hawafanyi?
Hao wanafanya, ukitaka special order wanakufanyia, bana mimi nataka mniwekee TV nini nini, wanakuwekea pale invoice yako vizuri, wanakuambia bana hii ita charge kiasi hiki. Uko vizuri, unaachia kazi, wanatengeneza and then wanakupa. Watu wanaweka mpaka majina yao, watu wanaweza wakaichukua kwa sababu kama Mansory ukinunua ina lebo za Mansory, yani unaweza ukasema labda hii gari ni hii kampuni ndio inatengeneza, hapana. Kwa hiyo ukitaka bana mimi Middlesimba, wanakuwekea pale Middlesimba vizuri kabisa, hizo badge za Middlesimba. Kwa hiyo mtu
Au ndo kitu ambacho amekifanya Jay-Z kwenye ile gari ambayo ameinunua hivi karibuni. Alikuwa anasema niwekeni hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana gharama zikawa vile, maana mtonyo ulikuwa mrefu kweli kweli.
sasa mtu kama Jay-Z ana hela na hawezi kununua gari akafanana na wengine, kwa sababu haya magari ni huku kwetu ndio big deal, lakini kwa wenzetu dola 400,000, dola laki ngapi, ni watu yani ni jamii kubwa inaweza kumiliki. Sasa mtu ana customized tu, mimi bana, mimi nataka la Kongo, nataka lile la tofauti.
Okay, turudi kwenye gari letu sasa, maana huko kwingine nahisi tutaenda mbali zaidi. Gari letu, gari la Mtanzania mwenzetu na la kwetu wote. Hii Rolls Royce Cullinan 2021 Black Badge. Hebu ielezee kidogo kama nilivyoona umeelezea kwenye ile clip yako ambayo naona inasambaa sana mitandaoni. Hebu ielezee mtazamaji wetu naye, tena itakuwa vizuri zaidi kama ukigeukia kamera kabisa, mtazamaji wetu naye aielewe kwa kina.
Haya. Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021, Black Badge, ambayo anamiliki sasa hivi Diamond Platnumz, ile ambayo tumeiona. Hii ni gari ambayo inatengenezwa na kampuni inaitwa Rolls Royce, ambayo ni gari ambayo ilianza kutengenezwa mwaka 2018. 2018 Rolls Royce ndo mara ya kwanza wakapata wazo wa kutengeneza gari ambayo wameita Cullinan, ambayo anamiliki Diamond ni ambayo imetengenezwa 2021. Sasa hii gari kwanza unatakiwa kuelewa ndo SUV ya thamani zaidi duniani. Nikisema SUV ni magari kama vile Prado, Harrier, hayo magari ya design hiyo, bodi yake ndio inaitwa SUV. Sasa ukitafuta SUV ya thamani zaidi ni Rolls Royce Cullinan. Sasa ile Rolls Royce Cullinan pia kwa upande wa Rolls Royce wenyewe ndio SUV yao ya kwanza kuwahi kutengeneza, hawakuwahi kuwa na SUV nyuma. Kwa hiyo ile ndio SUV yao ya kwanza, lakini pia ndio gari yao ya kwanza ambayo ni all wheel drive. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hii gari ni gari ya thamani sana, lakini walivyoitengeneza waliwaangalia zaidi vijana, ndio maana ikatengenezwa ikawa ngumu sana. Hawajatengenezea watu ambao ni washua.
Okay.
Walitengeneza gari ya thamani lakini kwa ajili ya vijana zaidi. Ndio maana ni ngumu, sehemu yoyote unapita nayo. Diamond Platnumz akiamua sasa hivi kuichukua kuipeleka Kigoma huko ndani ndani, anaenda nayo na inarudi iko vizuri kabisa, kwa sababu ni gari ambayo ni ngumu sana. Kitu kikubwa ambacho kipo katika ile gari bwana, teknolojia yake sio kali sana, labda upate yale ambayo yamekuwa customized, haina vitu vingi sana. Hata ukiangalia port za USB za kuchajia sio nyingi sana, ila imewekwa zile port za kuwashia sigara zile ndo zimewekwa nyingi sana. Sasa kwa gari kama ile ukisema uweke car charge kila sehemu utakuwa huitendei haki. Kwa hiyo ni gari fulani ya heshima, ya gari nzuri, gari ngumu, imetulia.
Au sio? Tukiachana na hivyo vitu vingine ambavyo umetutajia, nadhani watu wengi wanataka kusikia kitu special ambacho kiko ndani ya hili gari ambacho hakipatikani kwenye gari nyingine zozote zile.
Kitu special ambacho mtu akikisikia kidogo ataweza akashtuka. Ile gari ina kitu gani cha ziada? Maana mtu kusikia mtu anatoa sijui bilioni 1.5, sijui bilioni 2 ananunua gari, hiyo gari ina nini? Inakula au inafanya nini? Hebu tuambie kitu gani special zaidi ambacho kiko ndani ya hii RR Cullinan 2021 Black Badge.
Actually kama ambavyo nimesema ni gari ambayo haina teknolojia ya kushangaza sana ndani. Yaani haina vitu vya kushangaza sana, ni vitu ambavyo kwenye Escalade vipo, ya nini. Kwanza ile gari imepanda thamani kwa sababu ya kampuni yenyewe. Sasa kusema iPhone actually wakitoa simu yao wako pale wanalinda image yao. Kwa hiyo Rolls Royce hata kama ingekuwa ni IST lakini yani mfumo wa IST lakini ni Rolls Royce kingekuwa cha thamani. Kitu ambacho ni kikubwa zaidi kwenye ile gari ni kusema tu kwa sababu ni gari ambayo ni luxury lakini ni rafu. Yani unaweza ukapita nayo. Hicho ndio kitu ambacho wamewin, lakini hamna kitu ambacho kusema eti huwezi kukuta kwenye gari yoyote. Hapana.
Okay. Tuje kwenye jambo ambalo nadhani watu wengi pia wanatamani kulisikia, kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ile gari bana mzigo ni fake. Na wametoa moja kati ya sababu ambazo zinafanya ule mzigo kuwa fake. Nadhani kama pia unapita kwenye mitandao huko na huko na kule, kuna video ambazo zinasambaa sana mitandaoni, baadhi ya watu wakijaribu kuelezea RR ambazo ni fake na kweli zinatengenezwa. Cha kwanza kabisa ambacho nataka nikuulize, ni kweli kuna watu wanatengeneza Rolls Royce ambazo ni fake?
Hakuna watu ambao wanatengeneza Rolls Royce ambazo ni fake, ila wapo watu ambao ni agents wa kuuza Rolls Royce. Kwa hiyo unaweza ukainunulia Dubai, ukainunulia China, ununulia wapi, kuna sehemu ambazo zinauzwa. Lakini kwamba kuna kampuni ambayo imeinvest time yake kwa ajili ya kutengeneza gari Rolls Royce fake, hapana, sio kweli. Kwa sababu mtu ambaye anaweza kutengeneza gari ile akatoa kopi, ina maana ana kiwanda kikubwa sana. Sasa huyu mtu bora atengeneze brand yake tu, aweke sokoni auze. Atengeneze basi gari yake aipe jina lake, ama atengeneze gari ambayo inafanania vile aipe jina lingine asiite nani Rolls Royce. Kwa sababu na kile kitu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba Rolls Royce ni kampuni kubwa sana. Ni kampuni kwanza ya thamani. Sasa ikitokea kuna mtu ambaye anagushi, lazima wangedili naye kwa sababu wao wana wateja wao. Ile ni kampuni ambayo ina wateja wake. Yaani hawatengenezi gari tu kama Toyota sijui nini kwamba kila mtu atanunua, wana wateja wao. Kwa hiyo wewe ukifanya kitu ambacho cha uzembe, aise, umeshawashusha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hawezi kuacha huo mwanya watu wakatengeneza hizo fake.
Kwa mzigo sio fake.
Mzigo sio fake, mzigo umesimama. Kitu ambacho siwezi kukwambia ni kwamba kanunua kweli mpya dukani ama kanunua kwa mtu alishanunua ama vipi, hicho siwezi kukwambia. Lakini kwa kuhusu fake, hapana, gari sio fake.
Okay, Snash, neno la mwisho la kuzungumza na watu ambao wanakutazama muda huu. Neno la mwisho kabisa kutoka kwako, wanakupateje? Pengine najua unaweza kupata mashabiki wapya leo hii. Neno la mwisho la kuzungumza na wadau.
Cha kwanza kabisa, kama ni mdau ambaye unaitazama Middle Simba sasa hivi, hakikisha umesubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Yaani gonga hapo chini na kitu ambacho nimependa bana, nimeona mpaka ile ya gold umeletewa tu nani YouTube Award ikani inspire sana. Nikaona huyu kijana nakumbuka kati anaanza tulikuwa tunamuona nini, alikuwa na voice over kiutani utani, lakini YouTube anakutambua, yaani katika database yao kuna jina Middle Simba pale. Sawa. Kwa hiyo hiko ni kitu kikubwa sana. Lakini kitu ambacho natamani kuambia bana, mimi ndo Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Unaweza kunicheck kwenye Instagram, natumia Snash TZ, Twitter natumia Snash TZ underscore, TikTok natumia Snash TZ kama vile kwenye Instagram. Ila iko sio kikubwa. Kikubwa zaidi ni kama unahitaji kujua kuhusu technology kwa lugha nyepesi, unaweza ukacheck na mimi ukaniangalia, ukapata hayo madini. Lakini kitu ambacho natamani bana, kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaongea, watokee, yani waje wengi. Mimi natamani kuwe na watu kama muziki vile. Sawa, yani ni mwisho siku Mtanzania amue tu anamsikiliza nani. Wengi wengi, yani kutokea huku huku kule huku kule, hapo atakuwa ametisha kinoma noma.